Kuhusiana na mwito kuhusu maisha yako, kuhusu huduma yako, kuhusu mwito wako wa vile ambavyo Mungu alikupenda wakati hujamjua mpaka vile wakati utamfahamu. About mwito. Haleluya. Nasikia tu hiyo kitu kwamba sijui kama hiyo siku nilisema, lakini nadhani nilitangaza tu kifungu, lakini hatukusoma. Naomba tuwe makini. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3. Sote tuko kanisani, sote tuko hapa. Amen. Sikuweza kuisoma ile siku, lakini leo nitaisoma. Asifiwe. Mimi ni mjoli wako niliyesimama katika madhabahu haya kwa ajili ya roho zako ulizozikusanyika mahali pamoja kuja kukuabudu katika kanisa hili. Kwa ukweli kabisa watoto wako wanakupenda, na ndio maana wameacha shughuli zao wakafika katika kanisa hili, na wakasema miaka hii walionayo, haijalishi ni watoto, ni vijana, ni wamama wala ni wazee, wamesema miaka yao wataishia Bwana, na sisi hatuwezi kuishia tu Bwana pasipo neno lako. Ni mengi hatuyajui, lakini kupitia Roho wako Bwana unaenda kutujulisha. Naomba Bwana umuongoze mtumishi wako anayetaka kwenda kutulisha neno, hakika asinene yaliyo yake, bali akanene yote yaliyo yako, vile ataanza na hata pale atamaliza, kwa sababu sisi sote tuko tayari kulisikiliza neno lako, na siku hii ya leo tumeipanga kuwa ni siku ya kukuabudu Bwana. Basi ukanene nasi, nasi tutafurahi, kwa maana mioyo yetu inakupenda wewe tu. Katika jina lako Yesu Kristo Bwana tumeomba na hata kushukuru. Amen. Tena kuwazungumzia tu kwa ufupi maombi kama ni ukombozi, tayari Mungu ametembea, ametembea na amefanya yake. Sasa tunataka kumsikia anamaliza akituambia nini. Kwanza mngewapigia wazee waliotulisha neno ama waliotuongoza ibada siku ya leo. Amen. Isipokuwa ni vizuri kama watapatikana katikati ya wiki. Kuna vitu vingi wanavikosa. Haleluya. Wajifunze hata uimbaji. Amen. Haleluya. Unajua huwezi tu kuja ukahubiri ama ukaja ukafanya kitu. Kama utakaa kwa nyumba ile siku mbona inahitajika ndio unaonekana, hautafanya vizuri. Lakini lile jambo ukilipenda, Utalifuatilizia sana. Haleluya. Na katika kufuatilizia utafanya vitu vizuri. Na wale wengine ambao sasa unataka kuwalisha utawalisha vizuri. Tenga tu muda wako, hata kama ni kwa siku unapatikana baada ya wiki kwa siku mbili ama siku moja, na unapata nafasi na unajiunga na waimbaji, unapatikana pale na wakina Flo na kuapproach, utanyoka. Hello. Ni kweli uimbaji unaongozwa na Roho, lakini usipoufanyia bidii hautaongozwa na Roho.
Amen.
Mimi najua hiyo mwezi nipigia makofi. Hiyo hiyo si makofi, hiyo kaa nayo. Baada ya kuwa nimesema ndio. Hapana, hiyo ni enjoy. Wacha tukaweze kusomewa. Nimesema ni Samueli.